Deutsche Welle, Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Habari za wakati huu msikilizaji, na pole na majukumu ya mchana kutwa wa leo. Ni jioni nyingine tulivu nami kutoka hapa Bonn ninakualika kwenye matangazo haya. Naitwa Lilian Mtono.
Deutsche Welle, habari za ulimwengu.
Kwanza kabisa ni muktasari wa habari hizo, mkisomewa studioni nami Daniel Gakuba. Nchi za Umoja wa Ulaya zimerefusha vikwazo dhidi ya Urusi. Nchi wanachama wa shirika la kimataifa la uhamiaji limemkataa mgombea aliyeteuliwa na Rais Donald Trump. Na makao makuu ya umoja wa kijeshi wa kupambana na ugaidi katika ukanda wa Sahel yameshambuliwa na watu wasiojulikana. Habari kamili. Brussels. Viongozi wa nchi za Ulaya wamekuwa wakipigia debe makubaliano yaliyofikiwa katika mkutano wao wa kilele kuhusu uhamiaji. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameyasifu makubaliano hayo na kusema vituo vya wahamiaji vinavyotarajiwa kujengwa nje ya Umoja wa Ulaya lazima viheshimu uhuru wa nchi wenyeji. Rais Macron amesema halmashauri ya Ulaya itaratibu mipango ya utekelezaji wa makubaliano yaliyofikiwa. Kansela wa Austria Sebastian Kurz, ambaye nchi yake inachukua urais wa Umoja wa Ulaya ambao ni wa kupokezana, ameyakaribisha pia makubaliano hayo na kutoa wito wa hatua za kuyatekeleza kwa vitendo bila kuchelewa. Waziri wa mambo ya ndani wa Italia mwenye msimamo mkali dhidi ya wahamiaji Matteo Salvini amesema nchi yake imefurahia muafaka uliopatikana kuhusu sera ya wahamiaji, akisisitiza lakini kwamba wanasubiri matendo ya nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Ulaya. Poland na Jamhuri ya Czech vile vile zimeunga mkono makubaliano hayo yaliyopatikana mapema leo baada ya majadiliano ya usiku mzima. Brussels. Nchi za Umoja wa Ulaya zimekubaliana kurefusha vikwazo dhidi ya Urusi kwa miezi mingine 6 kuhusiana na kujiingiza kwa nchi hiyo katika mzozo wa Ukraine. Vikwazo hivyo viliwekwa kwa mara ya kwanza Julai mwaka 2014 baada ya kuangushwa kwa ndege ya Malaysia katika anga la Ukraine ambapo watu wote 298 waliokuwa ndani ya ndege hiyo waliuawa. Umoja wa Ulaya unawashutumu waasi wa mashariki mwa Ukraine wanaoungwa mkono na Urusi kuiangusha ndege hiyo. Sekta zote za uchumi wa Urusi ikiwemo biashara muhimu ya mafuta zinalengwa katika vikwazo hivyo. Duru kutoka mjini Brussels zimeeleza kuwa kurefushwa kwa vikwazo hivyo kumefikiwa baada ya mazungumzo mafupi juu ya Urusi, Ukraine na makubaliano ya kusitisha vita vya mjini Minsk. Makubaliano hayo yaliyosainiwa mwaka 2014 kati ya Urusi na Ukraine yamekuwa yakivunjwa mara kwa mara. Vikwazo vingine dhidi ya Urusi viliwekwa kuhusiana na hatua ya nchi hiyo kulitwaa kwa nguvu eneo la Crimea kutoka Ukraine. Geneva. Nchi wanachama wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM zimemkataa mtu aliyependekezwa na Rais Donald Trump wa Marekani kuliongoza shirika hilo. Mtu huyo Ken Isaacs, ambaye ni mkurugenzi wa shirika la hisani la Kikristo la Samaritan's Purse, amekuwa akikabiliwa na kashfa ya kutoa matamshi ya kibaguzi dhidi ya Waislamu. Alienguliwa baada ya mizunguko mitatu ya kura, hii ikiwa ni kwa mujibu wa vyanzo vilivyo karibu na zoezi hilo. Mwanasiasa wa Ureno ambaye aliwahi kuwa kamishna wa Umoja wa Ulaya Antonio Vitorino anaongoza kinyang'anyiro hicho akipambana na naibu wa sasa wa IOM Laura Thompson. Kwa muda mrefu wa Marekani wamekuwa wakichaguliwa kuliongoza shirika la IOM, lakini sera kali za Rais Trump dhidi ya Uislamu na wahamiaji zimehujumu nafasi ya nchi hiyo kuweza kumteua mkuu wa shirika hilo linalohusika na uhamiaji. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. Minsk. Rais wa shirikisho la Ujerumani Frank-Walter Steinmeier ameshiriki katika sherehe za uzinduzi wa kituo cha kuwakumbuka Wayahudi na raia wa iliyokuwa Umoja wa Kisovieti ambao waliuawa na Wanazi wa Ujerumani mnamo vita vikuu vya pili. Kituo hicho kimejengwa mahali ilipokuwa kambi ya mateso ya Maly Trostenets nchini Belarus, ambayo ilikuwa kambi kubwa zaidi iliyoendeshwa na Wanazi katika Umoja wa Kisovieti ya zamani. Steinmeier amesema Belarus iliyokuwa sehemu ya umoja huo inapaswa kuondoka katika kivuli cha Kisovieti na kuwa taifa lenye historia yake na mustakabali huru. Hii imekuwa ziara ya kwanza ya rais wa shirikisho la Ujerumani katika nchi hiyo. Bamako. Makao makuu ya Umoja wa Kijeshi wa Nchi za Ukanda wa Sahel ujulikanao kama G5 yamevamiwa na washambulizi ambao bado hawajatambuliwa. Taarifa hizi zimetolewa na mashahidi kutoka eneo yalipo makao hayo na pia ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Mali. Kundi la G5 linazijumuisha Mali, Niger, Burkina Faso, Chad na Mauritania na liliundwa kwa ajili ya kupambana na wapiganaji wa kijihadi ambao wanasababisha vurugu katika ukanda huo ulio magharibi mwa Afrika. Mashambulizi haya yanafanyika siku mbili kabla ya mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika nchini Mauritania ambao pia umemualika Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa anayetazamiwa kuzungumzia mafanikio ya kikosi hicho cha kijeshi cha G5 dhidi ya ugaidi kwenye eneo la Sahel. Beirut. Kundi linalochunguza haki za binadamu nchini Syria limesema watu 220,000 wamelazimika kuyahama makazi yao kusini magharibi mwa nchi hiyo tangu kuanza kwa operesheni ya serikali kuyakomboa maeneo hayo yanayopakana na Jordan na milima ya Golan inayokaliwa kimabavu na Israel. Kundi hilo lenye makao yake mjini London limesema makumi kwa maelfu ya watu wamekusanyika kwenye mpaka wa Jordan na milima hiyo ya Golan. Mkuu wa kundi hilo Rami Abdurrahman ameliambia shirika la habari la Reuters kwa njia ya simu kwamba raia wengi wamekimbia kutoka mashariki mwa mkoa wa Deraa kuepuka vikosi vya serikali vinavyosonga mbele. Umoja wa Mataifa umeelezea hofu kutokana na uwezekano wa raia hao kunaswa katikati ya makundi yanayopigana vita. Waziri wa nishati wa Israel Yuval Steinitz amesema serikali ya nchi hiyo itawazuia wakimbizi wa Syria kuingia nchini humo kama ambavyo imefanya siku za nyuma. Na hatimaye Qatar, The Hague, kumradhi. Qatar imeushutumu Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kwa kujenga mazingira ya hofu miongoni mwa raia wa Qatar wanaoishi katika nchi hiyo mnamo kipindi cha mwaka mzima cha mzingiro na kuzitenganisha familia katika hali iliyosababisha uchungu mkubwa. Qatar imesema hayo katika mashtaka iliyofikisha kwenye Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ yenye makao yake mjini The Hague, Uholanzi. Qatar inaitaka mahakama hiyo ya kimataifa kuagiza kuondolewa kwa vikwazo ambavyo nchi hiyo imewekewa na majirani zake katika Ghuba ya Uarabu tangu Juni mwaka 2017. Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia na Bahrain zilivunja mahusiano na Qatar mwaka uliopita zikituhumu kuunga mkono ugaidi. Miongoni mwa vikwazo ilivyowekewa Qatar ni marufuku kwa ndege zake kupita katika anga ya Saudi Arabia, nchi pekee yenye mpaka wa ardhi kavu na Qatar. Mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
Deutsche Welle, Dunia Yetu Leo Jioni.
Na baada ya kusikia taarifa ya habari, msikilizaji, miongoni mwa utakayosikia kwenye uchambuzi ni pamoja na shirika la utetezi wa haki za binadamu la Human Rights Watch laionya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Yoweri Museveni wa Uganda akosolewa baada ya kuagiza kila mbunge kupatiwa mlinzi, na shirikisho la soka duniani FIFA latetea mfumo unaotumika kuratibu timu zinazoshiriki kwenye makundi. Msikilizaji, na kukumbusha kwamba unaweza kushiriki nasi kwenye matangazo haya kwa namba yetu ile ile ambayo inaanza na alama ya kujumlisha 491621065676, lakini pia nakukumbusha kwamba unaweza ukatuandikia kwenye ukurasa wetu Facebook na bila kusahau WhatsApp. Na moja kwa moja tunaanza kuangalia yaliyomo kwenye uchambuzi, tukianzia huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukandamizaji unaofanywa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa bado miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu wa taifa hilo umeongeza wasiwasi wa kuenea zaidi kwa vurugu za kisiasa. Tahadhari hiyo ipo katika ripoti iliyotolewa leo na shirika la kimataifa la haki za binadamu la Human Rights Watch. Sudi Mnette anayo zaidi.
Katika barua yao kwa Umoja wa Afrika, viongozi wa kanisa Katoliki katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema wanajiandaa na maandamano mapya na kuelezea kwa dhati uwezekano wa kutokea kwa vurugu katika mchakato wa upigaji kura na kulifanya taifa hilo kutumbukia katika machafuko.
Wametaka serikali mbalimbali na chombo hicho chenye dhima ya Afrika kuongeza shinikizo kwa Rais Joseph Kabila na maafisa wengine waandamizi kuchukua hatua za haraka katika kufanikisha uchaguzi huru na wa haki kabla ya kumalizika kwa mwaka. Katika kipindi cha miaka 3 sasa, muungano wa vyama tawala nchini Kongo na vikosi vya usalama vya serikali vimekuwa vikitumia ukandamizaji na rushwa ili kuendelea kusalia madarakani. Rais Kabila ameendelea kusalia madarakani pamoja na ukomo wake wa kuwa madarakani kikatiba wa mihula miwili kumalizika Disemba 2016. Ida Sawyer, mkurugenzi wa shirika la Human Rights Watch katika eneo la Jamhuri ya AfrikaKati, anasema bado watu wapo kwenye njia ya panda kama Kabila atajiuzulu kwa mujibu wa katiba na kuruhusu uchaguzi huru ambao utaifanya Kongo kufanya mabadiliko ya uongozi ya kidemokrasia tangu taifa hilo lipate uhuru. Kushindikana kabisa kutekelezwa hatua hiyo kutaongeza zaidi hali ya vurugu na kutokuwa na amani ambayo kimsingi athari zake zitasambaa taifa zima. Uchaguzi ujao umepangwa kufanyika Disemba 23 mwaka huu. Kabila bado hajatangaza kujiweka kando. Shirika la Human Rights Watch linasema ukandamizaji dhidi ya upinzani, wanaharakati wa haki za binadamu na wapigania demokrasia unaendelea. Kiwango kikubwa cha vurugu vilevile kinaendelea katika maeneo mengi ya taifa hilo na kusababisha karibu watu milioni 4.5 kuachwa bila makazi, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kulinganisha na taifa lolote barani Afrika. Kwa kiasi kikubwa vurugu hizo zinatokana na hali ya kisiasa na sehemu nyingine kutokana na kile kinachosemwa kuchochewa na serikali kwa lengo la kuhalalisha kwa makusudi kucheleweshwa kwa uchaguzi. Wakati maandamano ya nchi nzima ambayo yaliandaliwa na kanisa Katoliki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya Disemba 31, 2017 na Januari 21 na Februari mwaka huu, vikosi vya usalama vilifyatua risasi za moto na mabomu ya kutoa machozi katika viwanja vya kanisa Katoliki kuvuruga maandamano ya amani ya baada ya misa ya Jumapili. Vikosi vya usalama vilisababisha vifo vya watu 18 akiwemo mpigania haki za binadamu maarufu Rossy Mukendi na kujeruhi na kukamata idadi kubwa ya watu. Hali ya vurugu za kisiasa ni moja kati ya ajenda kubwa katika mkutano wa kilele wa siku 2 wa viongozi wa Umoja wa Afrika unaoanza Jumapili nchini Mauritania. Kutokana na hali ilivyo Kongo, viongozi wa juu kabisa katika jumuiya za kimataifa wanatarajiwa kuwasili nchini humo katika wiki za hivi karibuni, akiwemo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki.
Shukrani sana Sudi Mnette kwa taarifa hiyo. Msikilizaji, kama ndio wajiunga nasi, ni Dunia Yetu Leo Jioni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Licha ya nchi za Umoja wa Ulaya kufikia makubaliano kuhusu mpango wa uhamiaji, bado kansela Angela Merkel wa Ujerumani anakabiliwa na shinikizo nchini mwake kwa sababu makubaliano hayo sio suluhisho la muda mrefu. Zainab Aziz anatusomea studioni maoni ya mwandishi wa DW Bernd Riegert.
Baada ya masaa 12 ya mazungumzo, viongozi wa Umoja wa Ulaya waliwasilisha mkataba waliofikia juu ya uhamiaji. Ni mabadiliko ambayo yanalemea zaidi kwenye mrengo mkali wa kulia unaoelekea kuongeza ugumu katika kuingia nchi za umoja huo. Bila shaka vyama vinavyopinga wahamiaji vimepata ushindi. Mgogoro huo unatakiwa kuhamishwa nje ya mipaka ya Ulaya ambapo vituo vya uchunguzi vitaanzishwa. Vituo hivyo vinatarajiwa kuwaogofya watu wanaotaka kusafiri kutokea Libya na nchi nyingine za Afrika Kaskazini, ambapo wahamiaji wa Kiafrika hujaribu hata kuvuka bahari ya Mediterania ili kufika barani Ulaya. Mkakati huu unafanana na makubaliano yaliyofikiwa na Uturuki, ambako matumaini ya kutokuwa na uwezo wa kuondoka kutoka kwenye visiwa vya Ugiriki yamesababisha kupungua kwa idadi ya watu wanaotafuta hifadhi na pia kwa vitendo vya wahamiaji kuwalipa wafanyabiashara haramu wa kusafirisha watu au hata kupanda boti zisizofaa na kuingia kwenye nchi za Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya unataka kuimarisha ushirikiano wake na Libya, eneo ambapo wahamiaji wanakabiliwa na unyanyasaji na mateso. Walinzi wa pwani ya Libya tayari wanapokea msaada wa umoja huo na baadaye watawajibika katika kuwadhibiti wahamiaji katika eneo kubwa la bahari ya Mediterania. Lengo lake ni wazi kabisa kwamba watu ambao watajiweka kwenye hatari ya kusafiri baharini moja kwa moja watarejeshwa walikotoka. Fedha nyingi zitatumika kwenye mkakati huu usambe sifa za ushirikiano kati ya Umoja wa Ulaya na Afrika. Mkakati huu wa kuwazuia wahamiaji unaweza kuonekana kuwa ni madhubuti, lakini kuhusu njia inayotumiwa na wahamiaji kati ya Libya na Italia Hicho bado ni kitendawili kwa Umoja wa Ulaya. Swali, je, ni nani atakayevijenga vituo vya uchunguzi? Ni jambo ambalo halielezeki, ila tu kubakia na kusubiri kuona yatakayotokea. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amefanikisha padogo mno kuhusiana na mgogoro wa kisiasa unaunguruma nchini mwake. Ikiwa Ujerumani itawakataa wanaotafuta hifadhi katika mipaka yake kama waziri wake wa mambo ya ndani Horst Seehofer anavyotaka, basi Austria itawapeleka hadi Italia wahamiaji hao na kufunga mipaka yake. Bibi Merkel bado hajafikia mkataba wowote wa nchi mbili hizo kuhusu mambo yanavyopaswa kuendelea. Juu ya yote hayo, idadi ya wahamiaji wanaokuja barani Ulaya imeshuka kwa asilimia 95 ikilinganishwa na mwaka 2015 kulingana na makubaliano ya mkutano huo wa mjini Brussels. Swali ni jinsi ya kuzuia asilimia 5 ya wahamiaji iliyobaki wasiweze kuingia barani Ulaya.
Na tukiachana na masuala hayo ya wahamiaji, sasa tunaelekea huko nchini Tanzania. Juhudi za utawala wa sasa wa Rais John Magufuli kulipeleka taifa hilo la Afrika Mashariki kwenye uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025 zinaonekana hadi sasa kutokufua dafu licha ya nchi hiyo kuwa na rasilimali nyingi. Hayo ni kwa mujibu wa kongamano la siku tatu la kimataifa kuhusiana na mpango wa maendeleo kuelekea katika sekta ya viwanda kwa kuwashirikisha watu wa maeneo ya vijijini linalofanyika Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, likiwaleta pamoja wasomi kutoka mataifa ya Ulaya, Asia na Afrika. Mwandishi wetu aliyoko Dodoma, Deo Kaji Makomba, amehudhuria kongamano hilo na kututumia taarifa ifuatayo.
Kiwango kidogo cha elimu na ubunifu kwa watu wa vijijini, miundombinu mibovu hasa nyakati za masika, umasikini unaotokana na mitaji midogo pamoja na kutokutosheleza kwa nishati ya umeme kunatajwa na washiriki katika kongamano hilo kuwa ni miongoni mwa changamoto zinazokwamisha juhudi za serikali ya awamu ya tano inayopambana kuifanya Tanzania kuwa katika uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025. Evelyn Hondi ni mhadhiri katika Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini, kampasi ya Dodoma.
Hakuna ndoto isiyofikika, lakini tatizo ni challenges tunazo nyingi sana. Kwa sasa tunacho focus kama sisi scholars ni ku identify challenges zinazotufanya tusifikie uchumi wa viwanda kwa haraka, tusifikie pale.
Wadau katika sekta ya uchumi wanabainisha kuwa endapo kama Tanzania itaamua kuwekeza kikamilifu katika maeneo ya vijijini ambako ndiko kwenye uzalishaji wa mali ghafi, itasaidia Tanzania kuweza kufika haraka katika uchumi wa viwanda. Akiwasilisha mada katika kongamano hilo, Profesa Enad Smith kutoka katika Chuo Kikuu cha Dortmund nchini Ujerumani anasema anakumbuka mjadala uliopita mnamo mwezi Desemba mwaka 2016, washiriki katika kongamano hilo la aina hiyo walisema kuwa baadhi ya wawekezaji wa Tanzania walikuwa wakijiandaa kuhamia mjini kutoka vijijini. Makongamano mengi ya aina hiyo yamekuwa yakifanyika katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kwa lengo la kuleta maendeleo, lakini swala la utekelezaji limekuwa ni tatizo kwa wahusika, na mwisho wa siku maazimio yanayopitishwa yanabaki kwenye makaratasi. Dr. Job Natich ni miongoni mwa wasomi kutoka nchini Kenya.
Inatakikana tukue na implementation mzuri, tufuatilie plans yenye inachorwa, inatengenezwa, alafu implementers, policy implementers wenye wako kwa chini mashinani wafuatilie vile inatakikana, ndio sasa tufikie malengo ya mipango. Tunatakikana tuweke resources ya kutosha kwa mambo ya planning.
Kongamano hilo la kimataifa la siku tatu limeandaliwa na Chuo cha Mipango Dodoma na kufunguliwa na Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mhandisi Stella Manyanya. Linafikia tamati hapo kesho. Nikiripoti kutoka Dodoma kwa niaba ya DW, jina langu ni Deo Kaji Makomba.
Deutsche Welle, tunavuma kwa kishindo.
Msikilizaji, bado tungali tukiangazia yanayogonga vichwa vya habari duniani, na sasa tunaendelea pia, tunarejea tena huko nchini Tanzania. Wakati wakuu wa nchi za Umoja wa Ulaya wakifikia mwafaka kuhusu mzozo wa wakimbizi kwa kuanzisha kituo cha kuwapokea na kuwahudumia waomba hifadhi kwenye mataifa ya Afrika nchini Tanzania, mabalozi wa umoja huo wametoa ahadi ya kuendelea kutoa misaada ya kiutu kwa wakimbizi wa Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mwandishi wetu Prosper Kwigize ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka kambi ya wakimbizi wa Burundi ya Nduta nchini Tanzania.
Hayo yamebainishwa na mabalozi 11 kutoka Umoja wa Ulaya wanaowakilisha nchi zao nchini Tanzania ambao wanazuru mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kukagua shughuli za kuhudumia wakimbizi katika kambi ya Nduta inayohifadhi wakimbizi kutoka Burundi. Akiongea katika mkutano wa pamoja wa wakuu wa mashirika yanayotoa huduma kwa wakimbizi, balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania Roland van de Geer amebainisha kuwa jamii ya kimataifa inatambua changamoto za wakimbizi kwa nchi inayowapokea wakimbizi na kwa wakimbizi wenyewe.
We do recognize the burden.
Tunatambua mzigo walionao wanaohifadhi wakimbizi na tunaona pia kuwa ziko fursa chanya zaidi kwa Watanzania kwa kuwa pamoja na wakimbizi kwa ajili ya manufaa ya wakimbizi wenyewe pamoja na wenyeji waliowapokea.
Refugees.
Wakati huo huo, serikali ya Ujerumani imetenga kiasi cha euro milioni 3 sawa na shilingi bilioni 7 na milioni 800 kwa ajili ya misaada kwa wakimbizi na wenyeji mkoani Kigoma. Akizungumza na DW katika ziara ya mabalozi wa Umoja wa Ulaya katika kambi ya wakimbizi wa Burundi ya Nduta mkoani Kigoma, Balozi Detlef Vashta amesema nusu ya pesa hizo zitasaidia wakimbizi na nyingine ni kwa ajili ya maendeleo kwa wenyeji wa wakimbizi.
Germany is in fact the biggest single contributor.
Ujerumani ni miongoni mwa wafadhili wakubwa wa UNHCR. Tumekuwa tukisaidia wakimbizi kupata nishati mbadala na hasa majiko banifu. Na katika mpango wetu mpya tumetenga euro milioni 3 kwa ajili ya kusaidia wakimbizi na wenyeji kupitia shirika letu la maendeleo GIZ.
Technical Cooperation GIZ.
Balozi huyo wa Ujerumani amesisitiza kuwa kutokana na uzoefu wa nchi yake katika kuhifadhi wakimbizi, anautambua mzigo unaoikabili serikali ya Tanzania na kwamba kupitia katika mfuko wa pamoja wa Umoja wa Ulaya, Ujerumani itaendelea kutoa misaada kwa ajili ya wakimbizi na maeneo yanayowahifadhi. Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya wakimbizi nchini Tanzania Harrison Mseke amewaambia mabalozi wa Umoja wa Ulaya kuwa Tanzania inakabiliwa na upungufu wa fedha kwa ajili ya kuhudumia wakimbizi, jambo linalozorotesha utoaji wa huduma kambini na usafirishaji wa Warundi wanaohitaji kurejea nchini mwao.
Hilo ndio kikwazo na ndio kwa sababu ujumbe huu wa AU pamoja na mabalozi wake umekuja kwa nia kuangalia namna ambavyo wanaweza kusaidia.
Tanzania inahifadhi takriban wakimbizi 349,000 kutoka nchi za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na wengi wao wanaishi katika mkoa wa Kigoma magharibi mwa Tanzania. Prosper Kwigize, DW, Nduta, Kigoma, Tanzania.
Na uchambuzi jioni hii unahitimishwa na taarifa hii ya michezo. Shirikisho la kandanda ulimwenguni FIFA limepongeza jinsi kombe la dunia linavyoendeshwa nchini Urusi na kutetea mfumo wake wa kuratibu timu zinazoshiriki kwenye makundi. Bodi hiyo imeongeza kusema itatumia mfumo huo siku zijazo. Kauli ya bodi hiyo inaajiri baada ya timu pekee ya Afrika iliyokuwa imesalia kwenye michuano hiyo ya Senegal kuondolewa kupitia mfumo huo maarufu wa fair play. Shisia Wasilwa na mengi zaidi.
Mkurugenzi wa mashindano wa FIFA Colin Smith amewaambia waandishi wa habari hivi leo kwamba utaratibu wa kuangalia kadi za njano na nyekundu zilizotolewa kwa wachezaji wa timu kati ya mwezi Juni 14 na Julai 15 ulitofautisha mchezo wa timu moja na nyingine. Aliongeza kusema kuwa bodi hiyo haikutaka kutumia mtindo wa bahati nasibu kwani timu nzuri inastahili kusonga mbele. Collins amesema kuwa watatathmini mwenendo wa kombe la dunia lakini sio wakati huu, kwani kwa sasa kila kitu kishwari. Timu ya Senegal ilipoteza nafasi ya kujiunga na timu bora 16 kwani wachezaji wake wawili walikuwa na kadi mbili zaidi za njano dhidi ya Japan kwenye kundi H. Timu zote zilimaliza michuano yao zikiwa na pointi sawa, magoli sawa na kisha timu hizo mbili zikatoka sare zilipokutana, kisha mfumo huo wa fair play ukatumika kubainisha timu bora, kinyume na awali ambapo bahati nasibu ilipotumika. Licha ya kupoteza bao 1-0 kwa Poland, timu ya Japan ilipunguza kasi ya mchezo wake ili kuepuka kadi zaidi, swala ambalo limeibua hisia kali dhidi yao. Walifahamu kuwa Senegal ilikuwa inapoteza mechi yake kwa bao 1-0 dhidi ya Colombia. Alipoulizwa kuhusu mbinu ambayo timu ya Japan ilitumia, Smith alisema kuwa anaheshimu utaratibu huo na kwamba ni sehemu ya mchezo.
Hili ni kombe la kwanza la dunia ambapo tumetumia kanuni hii iliyotumika awali kwenye michuano ya vijana na kinadada wasiozidi umri wa miaka 20, lakini ni mara ya kwanza kutumika kwenye kombe la dunia la watu wazima. Tunaamini timu inastahili kusonga mbele kulingana na mchezo wake. Bila shaka tulitaka kuepuka mtindo wa bahati nasibu.
The drawing of lots.
Huku mechi hizo zikiingia awamu ya mwondoano wikendi hii, Cristiano Ronaldo na Lionel Messi watakuwa vivutio vikuu. Mabingwa wa mchezo huo Ufaransa, Argentina, Ureno na Brazil wamewekwa kwenye sehemu moja, huku Uhispania ambayo ni mshindi wa kombe hilo katika miaka hivi karibuni ikiwa kwenye sehemu nyingine ya mashindano hayo. Kati ya timu 16 zilizofuzu kwenye hatua ya mwondoano, Argentina inayoongozwa na Messi na ambayo ilikuwa na wakati mgumu kufika kwenye awamu hiyo, sasa itakutana na Ufaransa ambayo inajivunia wachezaji kama vile Antoine Griezmann, Kylian Mbappe na Olivier Giroud ambao hawajafanya vyema hadi kufikia sasa. Didier Drogba aliyeshiriki kombe la dunia na timu ya Ivory Coast amesema kuwa timu za Afrika zimerudi hatua moja nyuma kwenye michuano hiyo ya Urusi.
Ninaanza kukusomea ujumbe wako msikilizaji, na katika ukurasa wetu wa Facebook ninakuona Feruzi Balele wa Shinyanga, Tanzania. Unasema mfumo huu wa fair play kwangu nimetokea kuchukia sana, kweli sijaufurahia. Ni bora wangecheza mchezo mmoja kati ya Senegal na Japan ili kumpata mshindi kuliko hivyo walivyofanya eti fair play. Steven Ndabila wa Mbeya, Tanzania anasema ni vyema Umoja wa Mataifa ukaingilia kati suala la uvunjifu wa amani na ukatili juu ya haki za binadamu nchini DRC. Kuna haja ya kuchunguza zaidi juu ya ukatili unaofanywa na serikali ili kuwabaini wanaohusika na kuchukua hatua kali dhidi yao. Hamisi Mang'ati Nyonyo Mnyausi, balozi kutoka Mayamaya, Dodoma, Tanzania, anasema kuna haja ya kuangalia kwa upana kauli hiyo ya shirika la kutetea haki za binadamu juu ya ukandamizaji unaofanywa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya watu wake kuelekea uchaguzi. Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania anasema pongezi kwa waliokosoa agizo la Rais Yoweri Museveni la kila mbunge kupewa walinzi wakati utekaji nyara na mauaji nchini humo havichagui. Ni jukumu la kila mpenda amani nchini humo kuhakikisha ulinzi na usalama vinaimarishwa kwa wote. Ninaendelea kusoma maoni yako msikilizaji. Emmanuel Anaeli anasema hakuna fair play hapo, hapo ni upendeleo tu. Hakuna jambo lililonikera kama mchezaji anapiga mpira na mkono kwa kuwa ni mweupe tu, eti mpira ndio umefuata mkono na kuruhusu game iendelee. Huo ni uonevu wa hali ya juu kwa timu za Afrika. Xaveri Mnyalu Kipalile wa Iringa mjini Tanzania anasema ukweli, mfumo huo wa fair play umenifurahisha sana, ila kwa mechi ya Argentina na Nigeria na mechi ya Senegal na Colombia hawakutenda haki kuwanyima penalti za wazi kabisa. Privatus Prosper Tegamaisho wa Nyakaiga, Karagwe, Kagera, Tanzania anasema kama kweli hali ya usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inategemewa kutokuwa shwari kuelekea uchaguzi, Umoja wa Mataifa hauna budi kufanya juhudi za mapema kuhakikisha usalama unaimarika katika kipindi hicho cha uchaguzi. Miraji Zakaria Mjwanga wa Itigi, Singida anasema mabalozi hao Umoja wa Ulaya huko Tanzania waendelee kutoa msaada kwa wakimbizi wa Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pius Dankala wa Dodoma anasema hongera sana nchi za Ulaya kwa kufikia mwafaka suala la mzozo wa wakimbizi na kuanzisha kituo cha kuwapokea na kuwahudumia wahenga. Walisema wema hauozi. Esau Kimombo wa Kinazi, Kigoma, Tanzania anasema niwapongeze sana hao viongozi wa nchi za Ulaya kwa kukaa pamoja na kuweza kutatua tatizo la wahamiaji. Nashukuru sana msikilizaji. Hii ni awamu ya kwanza tu, endelea kututumia ujumbe nami nitakusomea hapo baadaye. Na ninakukumbusha tu kwamba hewani ni Dunia Yetu Leo Jioni kikujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW, na moja kwa moja wakati huu ninakuunganisha kwa ajili ya makala.
Deutsche Welle, Mtu na Mazingira.
Tupande miti jameni, hapa ulimwengu yatusaidia, yazuia momonyoko wa udongo na kutuletea mvua. Mvua yaleta chakula.
Ni siri kubwa iliyofichika chini ya barafu hii, barafu kubwa kabisa katika ulimwengu. Watu wengine huliita eneo hili jokofu la ulimwengu, lakini wanasayansi wanaliita Antarctica. Mwanadamu ameshindwa kuijua siri iliyoko chini ya barafu hii tangu asili yake. Je, kiwango cha joto kinapoongezeka ulimwenguni, ni nini ambacho kitafanyika hapa? Katika makala hii ya Mtu na Mazingira tutaangalia kwa kina eneo hili la Antarctica na athari za kuyeyuka kwa kasi kwa barafu inayolizunguka. Kutoka hapa Bonn, ungana nami Shisia Wasilwa kwenye makala hii, tuandamane hadi mwisho. Ni eneo lenye upepo mkali ambao huvuma kila wakati, lenye kiwango kikubwa na kikali cha baridi, wala halina viumbe wengi isipokuwa penguin na kile kinachoitwa simba wa baharini, yani sea lions. Eneo hili limezagaa barafu kila mahali. Mahala pengine kuna barafu yenye upana wa kilomita 2. Kuna majira mawili katika eneo hili, majira ya joto na majira ya baridi. Kwa kipindi kirefu eneo hili hugubikwa kwa kiza. Wanasayansi huja hapa wakati wa majira ya joto kufanya utafiti wao. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni, barafu kwenye eneo hili huenda ikatoweka kabisa ifikapo mwaka 2040. Tom Foreman ni mhudumu wa shirika la Greenpeace, yuko hapa na wenzake kwa miezi 3 kukusanya data na kufanya utafiti.
Antarctica itself is currently protected under the Antarctic Treaty.
Antarctica yenyewe kwa sasa inalindwa na mkataba wa Antarctica, lakini kuna matumizi mabaya ya maji hapa, na sasa athari za matumizi hayo mbali na eneo hili yanaiathiri. Kwa mfano, kuongezeka kwa gesi chafu, kuongezeka kwa asidi kwenye bahari na plastiki kote ulimwenguni kwenye bahari. Kwa hivyo, fursa za kulinda maeneo haya ambayo ni muhimu kwa wanyama wengi kwa njia nyingi haziwezi kukosekana.
In so many ways, it can't really be missed.
Kuongezeka kwa joto, kuyeyuka kwa barafu, kuwepo kwa mvua badala ya barafu na uchafuzi wa hali ya hewa kunawatia hofu wanasayansi ambao wanasema kunaathiri Antarctica. Maelfu ya penguin wamekufa kutokana na njaa huku bahari ikiendelea kuwa na joto. Ishara nyingine ambayo wanasayansi wanahofia ni mianya ambayo inaonekana kwenye dazeni za barafu kila siku. Viwango vya maji baharini vimekuwa kwa wastani wa mita 120 kwa miaka 20,000 iliyopita, kwa sababu kulikuwa na barafu ya kutosha sio tu kwenye bara hili la Antarctica, lakini pia Amerika Kaskazini na Ulaya. Asilimia 20 hadi 25 ya barafu inayeyuka kwa kasi zaidi ya ilivyokuwa ikifanyika miaka 20,000 iliyopita kwa sasa, na hicho ni kiwango kikubwa. Hilo linahofisha, anasema mtafiti Hans Conrad wa chuo kikuu cha Leeds kilichoko Uingereza.
Firstly, we can see that areas which have been known as retreating in West Antarctica.
Kwanza tumeona kuwa maeneo yaliyokuwa na barafu magharibi mwa Antarctica yanaendelea kupungua. Mara ya mwisho utafiti uliofanywa hapa mwaka 2011, na tumethibitisha hayo kutokana na data ambazo watangulizi wetu walishakusanya. Lakini hili halishangazi na huwezi kutarajia kasi ya kuyeyuka kule ipungue.
You can't expect grounding ice to slow down that quickly, the only exception.
Conrad na wenzake walichora ramani chini ya maji ya Antarctica baada ya kukusanya data kwa kipindi cha miaka 7 kwa kutumia satellite. Matokeo ya data hizo yamewashangaza. Kuongezeka kwa joto baharini kumefanya barafu kuyeyuka kwa kiwango kikubwa. Aidha, utafiti ambao umefanywa unaonyesha kuwa kwa kila mita 110 ya barafu, mita 10 zinayeyuka kwenye sehemu ya Antarctica. Antarctica ndio eneo kubwa lenye hifadhi ya maji ya matumizi safi kwa binadamu na wanyama ulimwenguni, na pana uwezekano mkubwa wa kima cha maji kwenye bahari ulimwenguni kuongezeka.
Hatua hiyo ni hatari, kwani matokeo yake ni mafuriko kwa wakazi wanaoishi visiwani na maeneo ya pwani, anasema Conrad.
For those who live in low-lying areas,
Kwa wale wanaoishi kwenye nyanda za chini, kuongezeka kwa kima cha bahari kutakuwa tatizo. Huenda isiwe ni katika uhai wao, lakini katika uhai wa watoto wao ama wajukuu wao. Na wale ambao hawaishi kwenye nyanda za chini, kuongezeka kwa maji mita 2, visiwa vitatokomea kuyeyuka kwa barafu hii.
The collapse of this glacier.
Mwaka 2017, wakati wa majira ya joto, barafu iliyo na ukubwa mara 7 zaidi ya mji wa Berlin ilivunjika. Miezi miwili baadaye, kisiwa cha Pine kilichoko magharibi ya Antarctica kilipoteza barafu kubwa wa mji wa Manhattan mara 4. Wanasayansi wanahoji kuwa moja ya njia ya kukabiliana na kasi ya kuyeyuka kwa barafu hii ni kujenga kuta chini ya ardhi katika eneo hilo ambazo zitazuia maji ya moto kutangamana na barafu, hivyo kupunguza kasi ya kuyeyuka. Ila hilo litahitaji fedha na rasilimali nyingi. Conrad anaelezea hisia zake.
This is certainly interesting, but probably very high effort.
Kwa kweli ni hatua ya kuvutia, lakini sio njia bora ya kulikabili suala hilo. Kwa maoni yangu, haiwezekani kujenga kuta za chini ya ardhi kwenye eneo la Antarctica kwa sababu moja ni eneo kubwa, mazingira ya utendaji kazi eneo hilo sio mazuri. Ukitaka kutupa mchanga kwenye bahari pale, lazima upitie kwenye bahari. Kwa hivyo nadhani ni suala gumu.
So it's really complicated, I guess.
Huku wanasayansi wanapokuna vichwa ya jinsi ya kutafutia ufumbuzi swala la kuyeyuka kwa barafu katika eneo la Antarctica, watafiti wanasema kuwa kuna ishara kuwa barafu hiyo huenda ikayeyuka kabisa katika kipindi cha kati ya miaka 500 hadi 1000 ijayo. Iwapo hilo litafanyika, kima cha bahari kitaongezeka kwa mita 2. Tatizo ni kuwa hata joto la bahari likipunguzwa, hakuna jinsi hali ya barafu inaweza kurejeshwa jinsi ilivyokuwa. Grant Oakes, mwanasayansi wa shirika la Greenpeace, anatilia uzito hoja ya shughuli za mwanadamu zinavyozidi kuathiri eneo la Antarctica.
Plastics invariably end up in the oceans for a multitude of ways.
Uchafu wa plastiki mara nyingi huishia baharini kwa njia nyingi. Kuna malighafi ambayo huzalishwa ambazo huishia kwenye mazingira kisha baadaye kwenye maji. Baada ya kuzalishwa, kiwango kikubwa cha usafirishaji wake hutapakaa kisha zikaishia kwenye fukwe. Nadhani tumeona plastiki ndogo kwenye fukwe, na hizo husambaa kwa njia nyingi, kwa mfano meli ambazo husafirisha.
Containers from shipping.
Kwa mujibu wa wanasayansi, Antarctica inatarajiwa kuzidi mchango wa Greenland na kuwa kichocheo kikuu cha kuongezeka kwa kima cha bahari katika kipindi cha karne moja ijayo. Greenland ni kisiwa kikubwa chini ya himaya ya Denmark kati ya bahari za Atlantiki na Arctic. Sehemu kubwa ya eneo hilo imefunikwa na barafu. Kwa sasa wanasayansi wa Greenpeace wamepiga kambi Antarctica kufanya utafiti kwa lengo la kujenga hifadhi kubwa zaidi kwa viumbe vya maji. Utafiti wao utaelezea athari za mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira. Greenpeace inasema kuwa mapendekezo ya hifadhi hiyo yametumwa kwa Umoja wa Ulaya na serikali ya Ujerumani inaunga mkono mapendekezo hayo. Aidha, mapendekezo hayo yatajadiliwa Oktoba mwaka 2019 kwenye kongamano la kimataifa la kulinda viumbe na rasilimali zilizoko baharini. Na kwa kituo hicho ndipo nafika mwisho wa makala hii Mtu na Mazingira, ambapo leo tumeangalia kwa kina eneo la Antarctica na athari za kuyeyuka kwa kasi kwa barafu kwenye eneo hilo. Kwa niaba ya wote hapa Bonn, nimekuwa msimulizi mtayarishi wako Shisia Wasilwa. Asante na kwa heri.
Mvua yaleta chakula ni kitu muhimu, we tusikate miti. Oh. Tupande miti jameni, itatusaidia. Pandeni miti jameni, itatusaidia. Tupande miti jameni, itatusaidia.
Haya, tupande miti jameni, itatusaidia. Shisia Wasilwa na makala hiyo, msikilizaji ya Mtu na Mazingira. Na bila kupoteza wakati, tukingali bado kwenye makala, huyu hapa Sudi Mnette na Kinaga Ubaga.
Deutsche Welle, Kinaga Ubaga.
Msikilizaji wa kipindi cha Kinagaubaga, leo hii nimemkaribisha studioni Said Michael. Yeye ni mwandishi habari, mchoraji hasa, ambaye amekuwepo hapa Ujerumani Bonn, katika kongamano la siku tatu la waandishi habari Global Media Forum. Said Michael, karibu katika kipindi hiki.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Unajulikana Tanzania, bila shaka hata Kenya, Uganda, katika eneo la Afrika Mashariki wanaona kazi zako na hata kwingineko kupitia mitandao ya kijamii. Kazi hii kwanza, tukianza na kazi yako ya uchoraji vibonzo au katuni, wewe binafsi unaitazamaje kwa wakati huu, nzuri au mbaya?
Kwa wakati huu kazi ya uchoraji vibonzo ni nzuri kwa wasomaji, lakini sio nzuri kwa wale ambao tunawakosoa, haswa kule ninapotoka. Inaleta shida kidogo.
Sasa kwa nini unaendelea?
Naendelea kwa sababu nimejaliwa kipaji hiki na napaswa kukitendea haki, kwa sababu kama nina upeo wa kusemea wengine inabidi niseme na nijivishe ujasiri huo.
Huogopi lolote?
Siogopi lolote.
Fikra za kufanya mchoro kwa mfano, Michoro yako imetapakaa katika mitandao ya kijamii na unachora katika gazeti la Mtanzania nyumbani, lakini redio kubwa, idhaa kubwa kama Sauti ya Ujerumani pia inatumia michoro yako, na navyozungumza watu wanakusikiza kwa makini, kazi zako wanaziona katika mtandao, sasa wanakusikia.
Ndio.
Fikra ya kufanya mchoro unaipata wapi?
Fikra za kufanya mchoro naipata kulingana na matukio yanayoendelea, na nasoma habari mbalimbali, napitia mitandao na mengine nakutana nayo kwenye jamii. Kwa hiyo hapo ndo napotengeneza fikra ya mchoro, na inachukua muda. Kuna wakati unaweza ufikirie wazo ukaanza kulichora, alafu baadaye ukapata wazo bora zaidi. Kwa hiyo inabidi uboreshe kulingana na wakati, na hasa ukiwa umetulia.
Unajihisi vipi pale ambapo sasa unafikiria kufanya mchoro wako, lakini mchoro wenyewe unamuhusu mtu mkubwa kabisa katika nchi?
Kuna muda unaweza uandae mchoro ukafikiria wazo na ukaanza kulichora, alafu baadaye mwili ukasisimka, ukauacha ule mchoro ukatembea, lakini muda unavyoenda ukauboresha ule mchoro, kupunguza, unatengeneza fumbo zaidi ili kujiweka we salama na wale watakaokuwa na utafsiri tofauti na vile ulivyokusudia.
Kwa hiyo unajichuja mwenyewe?
Ya, najichuja mwenyewe ili nisilete tafsiri mbaya na nisiingie matatani.
Kama nilivyokwisha tambulisha kwamba michoro yako ipo kwenye mitandao ya kijamii, wale unaowachora wameshakupa salamu yoyote, kukutafuta ama kukupa hata vitisho na mambo ya namna hiyo?
Ndio Sijapata salamu kutoka kwa wale ninawachora wala vitisho moja kwa moja kutoka kwa wale ninawachora, isipokuwa napata vitisho kwa watu wanaotafsiri sivyo ile michoro. Sijui, inawezekana wanajituma wenyewe au ni mapenzi yao yaliyopitiliza. Kwa hiyo kila kinachotendeka wanaona ni sahihi hata kama ni kosa.
Pamoja na kazi yako hii, wewe ni sehemu ya Watanzania, uko mitaani kule unatembea, kwa hivyo unajihisi vipi? Salama?
Niko makini sana kwa sababu siwezi kujua nani atanidhuru. Pamoja na kwamba Tanzania ni nchi yenye amani, lakini siamini kama kuna amani kwa wanaokosoa. Siamini kwa sababu vitisho tunavipata kupitia Facebook, message zile tunapata vitisho mbalimbali. Sasa huwezi kujua anayekutisha ni nani, maana siku hizi kuna wasiojulikana nchini kwetu kule.
Kuna mifano ambayo pengine wewe unaona mfano huu huenda ikawa mie?
Ya, ipo. Ipo mifano ambayo ukiangalia yanayotendeka kwa wanaokosoa na wanaodhurika, japo huwezi kujua nani anawadhuru, lakini inabidi kuwa makini sana, haswa katika ulimwengu wa sasa hivi. Sasa hivi sio kama zamani. Ukikosoa inabidi uwe makini kwa sababu huwezi kujua nani adui yako, nani hapendi ukosoe na nani anafurahishwa. Wanaofurahishwa wapo, ila wengi wanakereka.
Kutokana na kazi zako wewe ushakuwa mtu maarufu Tanzania.
Ndio.
Unapozunguka mtaani, unapokuwa kwenye daladala au kwenye gari yako, kwenye hafla tofauti, watu, mapokeo ya watu wanakuambia nini?
Kwa bahati nzuri, maana mi kwangu ni bahati nzuri, watu wanaona kazi ila hawanifahamu mimi, ila wanaponifahamu nashukuru. Wengine wanahitaji kupiga picha na mimi, watu wanafurahi na inanisaidia kupata hata zile huduma muhimu saa nyingine. Wakati mwingine ukifika ukitaja tu hivyo, wewe niliona mchoro wako Deutsche Welle nani, basi inanisaidia sana.
Lakini nikuulize jambo, kuna wakati unasifia?
Nasifia inapobidi, sikosoi tu, nasifia inapobidi.
Michoro mingi katika mitandao ya kijamii inayotapakaa inaonekana kama wewe tu unasema habari zile, unasema hasi.
Hapana, kuna kipindi nilishatoa michoro ya kusifia kipindi yanapotendeka mazuri, lakini kama dosari ni nyingi kuliko mazuri, inabidi nizionyeshe zile dosari. Unajua kuna kitu kimoja Ambacho wengi hatukijui. Inawezekana, mfano, nitatolea mfano labda kwenye watu wanaweza kusema kwa nini unachora michoro inakosoa kuhusu kodi na nini? Hatusemi tuende kama Ulaya, lakini tunaangalia kile unachotoa kinalingana na unachopokea. Mara nyingi tunaangalia hapo. Kama unachokitoa hakilingani na unachopokea, au unatoa lakini hupokei, mapokeo sio mazuri, unabidi kusema, au kuna dosari umeiona. Unapoisema nafikiri ni kusifia pia, kwa sababu ukisema ile dosari, yule mwenye ile dosari ataifanyia marekebisho.
Au watu wengine wanadhani Bwana Saidi anafanya mchoro huu wa kuchukiza chukiza kwa kutengeneza pesa.
Hapana, kabla ya kufikiria pesa, fikiria jamii. Na ndicho ninachokifanya. Mara nyingi nafikiria jamii iko vipi, maana kama ni kosa likitokea la kitaifa, basi watakaoathirika ni wengi kuliko wale watakaonufaika na lile kosa. Ndio maana nafikiria zaidi jamii, si pesa.
Umeanza kazi muda mrefu kwa zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Kipindi gani ambacho unajivunia kwa uwezo wa kazi yako na pengine mchango wako kwa jamii?
Najivunia sana miaka 3 hii kwa uwezo wa kazi yangu na kwa mchango wa kazi yangu. Nikirudi nyuma zaidi 2007 nafikiri, kazi yangu moja ilishafanya mabadiliko makubwa. Nilichora mchoro kuhusu ishu ya Richmond, lakini niliita Richmonduli. Ule mchoro uliibua hisia na matokeo yake ikatokea mabadiliko makubwa. 2007 ndio nilichora ule mchoro.
Kwa mwendelezo wake ndo hii sasa unapata safari nyingine ya kuja Ulaya sasa hivi katika Global Media Forum.
Ndio, nafikiri ni matokeo ya hizo kazi na uthubutu. Unapokuwa mchoraji wa katuni za siasa inabidi uwe jasiri, kwa sababu hakuna kiongozi anayependa kukosolewa. Ile ni sasa na mtu unapokula asali alafu akatokea mtu akukughathi. Au na chakula chako kizuri afu nzi akapita pale. Kwa hiyo sisi kwa viongozi mara nyingi tunaonekana kama nzi.
Mko wengi nyinyi Tanzania wachoraji. Hebu taja mafanikio ambayo mmeyafikia hivi karibuni miongoni mwenu.
Miongoni mwetu nafikiri mafanikio makubwa tuliyopata ni wachoraji wanne tuliochaguliwa kwenda Marekani, na nafikiri ni kwa sababu hizi kazi tulichaguliwa kwenda kwenye program kubwa kabisa ya IVLP, International Visitor Leadership Program, ambayo inachaguliwa na State Department. Tulitembelea majiji matatu kule. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ndio inachagua au ambao inahisi wana mchango mkubwa. Kwa hiyo kwa bahati nzuri nilipata na nashukuru ni kwa sababu walipitia kazi zangu zilizokuwa zinatoka Deutsche Welle, wakaona huyu naye yupo kwenye miongoni wanaoisemea jamii anafaa, tukachaguliwa wachoraji wanne.
Wengine kina nani?
Ni Masudi Kipanya, Kinkinya, Masudi Kipanya wa gazeti la Mwananchi, Kinkinya gazeti la The Citizen la kila siku, na Dani Mzena mchoraji wa gazeti la Mwananchi. Aswaswa michoro yake inatoka sana ukurasa wa mbele.
Vigezo vilikuwa vipi?
Vigezo ni kazi zile zinazoamsha mijadala kwenye mitandao na kwenye jamii kupitia magazeti kule, kazi ambazo zinaamsha mijadala na kuleta mabadiliko chanya.
Na matokeo yake yatakuwa yapi?
Matokeo yake ni kwamba tutakutana tena kwa ajili ya kuunda angalau taasisi itakayoweza kusimamia kazi za wachoraji pamoja na kusemea, yani chombo cha kusemea, maana tunafanya kazi bila kuwa na mwamvuli. Kwa hiyo matokeo yake tunatakiwa tutengeneze hicho kitu.
Kuna masuala muhimu kwa mwandishi habari, mchoraji pia katika uwekaji wa kumbukumbu. Sasa nikizungumza hivyo, wewe una mpango wa kufanya vitabu au kuna vitabu ambavyo unaandaa michoro yako mtu anaweza kuipata huko katika siku za usoni au kwa wakati huu?
Nina mpango wa kutoa vitabu, lakini sasa hivi kwanza ninachokifanya ni kukusanya, kuandaa kazi, alafu baadaye nitakuja nikusanye zile ambazo zilifanya vizuri nizitolee vitabu, maana kumbukumbu ya vitabu ni muhimu kuliko hizo za kwenye mitandao, wengi hawezi kuziona kwa pamoja.
Ni Said Michael, msikilizaji huyu mchoraji katuni maarufu kutoka Tanzania. Yeye amekuwa akichora hapa Sauti ya Ujerumani, lakini pia kwa Dar es Salaam Tanzania kwa ujumla wake. Ni mchoraji kutoka gazeti la Mtanzania kwa muda mrefu. Nikushukuru kwa kushiriki kipindi cha Kinagaubaga.
Asante sana na kutakia kazi njema.
Nami pia nikutakia kazi njema.
Shukrani.
Msikilizaji, kama umepitwa na makala hii na makala nyinginezo, lakini pia habari zetu, tafadhali usikose kutembelea tovuti yetu kwa kufungua dw.com/Kiswahili. Habari za Afrika na Daniel Gakuba.
Deutsche Welle.
Habari za Afrika.
Antananarivo. Tarehe ya uchaguzi wa rais nchini Madagaskar imewekwa mwishoni mwa mwaka huu, duru ya kwanza ikipangiwa tarehe 7 Novemba na ya pili wiki 6 baadaye tarehe 19 Disemba. Hayo yametangazwa leo na waziri mkuu wa nchi hiyo ya kisiwa Christian Ntsay, ambaye amesema anatumai kutangazwa kwa ratiba hiyo kutapunguza mvutano na kuweka mazingira ya kumaliza mzozo wa kisiasa. Ntsay ambaye alikuwa mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa aliteuliwa katika wadhifa huo mwezi huu baada ya mtangulizi wake kujiuzulu kufuatia mgogoro wa kisiasa wa muda mrefu. Mgogoro huo uliripuka mwezi Aprili baada ya kutangazwa kwa sheria mpya ya uchaguzi ambayo wapinzani walisema ingependelea viongozi walioko madarakani. Miongoni mwa vipengele vilivyokosolewa na upinzani vinahusiana na ukomo katika mchakato wa kukusanya michango ya kifedha na kujitangaza kupitia vyombo vya habari. Sheria hiyo pia iliwataka wagombea wa urais kuripoti hatia walizowahi kukutwa nazo mahakamani. Moroni. Makamu wa rais wa visiwa vya Komoro ambaye hivi karibuni aliipinga mipango ya Rais Azali Assoumani kuandaa kura ya maoni amepokonywa madaraka karibu yote katika mabadiliko ya baraza la mawaziri yaliyofanywa. Makamu huyo Ahmed Said Jafar alisema kura hiyo ya maoni inayotarajiwa kufanywa tarehe 29 Julai inakwenda kinyume na sheria. Awali alikuwa akisimamia wizara 8 zikiwemo za kilimo, nishati na viwanda. Baada ya mabadiliko ya jana, Jafari sasa amebakiwa na wizara moja tu inayohusiana na utengamano wa jamii. Mapema mwezi huu, makamu huyo wa rais alikosoa hadharani kura ya maoni inayokuja ambayo inaweza kumfungulia milango Rais Assoumani kuendelea kuiongoza nchi hadi mwaka 2021. Kulingana na katiba ya sasa, madaraka ya urais ni ya kupokezana kati ya visiwa vikuu vitatu vinavyounda Komoro, lakini ikiwa kura ya ndio itashinda, Assoumani ataruhusiwa kugombea mihula miwili mfululizo. Wiki hii Jafari alituma barua katika Umoja wa Afrika akisema kura hiyo ya maoni inatishia kuitumbukiza nchi hiyo ya visiwa katika ghasia. Tripoli. Vikosi vinavyoongozwa na mbabe wa kijeshi kaskazini mashariki mwa Libya, Khalifa Haftar, vimekataa uwezekano wa kuwepo kwa wanajeshi wa nchi za kigeni kusini mwa nchi hiyo baada ya Umoja wa Ulaya kufikia makubaliano ya kujenga kituo cha kuwapokea wakimbizi nje ya umoja huo, kaskazini mwa Afrika likiwa eneo linalopewa nafasi kubwa kujengwa kituo hicho. Vikosi vya kamanda Haftar vinaunga mkono serikali ambayo inapingana na nyingine mjini Tripoli yenye kutambuliwa na Umoja Mataifa. Wakati huo huo, walinzi wa pwani ya Libya wamesema maiti za watoto watatu zimeopolewa baharini baada ya ajali ya boti iliyokuwa ikiwabeba wahamiaji zaidi ya 120. Walinzi hao pamoja na manusura wamesema majaliwa ya watu zaidi ya 100 waliokuwa ndani ya boti hiyo hayajulikani. Watu 16 waliokolewa wakiwa hai. Taarifa zimeeleza kuwa ajali hiyo ilisababishwa na mlipuko ndani ya boti hiyo iliyong'oa nanga kutoka Garabuli, mashariki mwa mji mkuu wa Libya, Tripoli. Bamako. Makao makuu ya umoja wa kijeshi wa nchi za ukanda wa Sahel ujulikanao kama G5 yamevamiwa na washambulizi ambao bado hawajatambuliwa. Taarifa hizi zimetolewa na mashahidi kutoka eneo yalipo makao hayo na pia ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Mali. Kundi la G5 linajumuisha Mali, Niger, Burkina Faso, Chad na Mauritania na liliundwa kwa ajili ya kupambana na wapiganaji wa kijihadi ambao wanasababisha vurugu katika ukanda huo ulio magharibi mwa Afrika. Mashambulizi haya yanafanyika siku mbili kabla ya mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika nchini Mauritania ambao pia umemwalika Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa anayetazamiwa kuzungumzia mafanikio ya kikosi hicho cha kijeshi cha G5 dhidi ya ugaidi kwenye eneo la Sahel. Accra. Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo amemfukuza kazi mkuu wa tume ya uchaguzi ya nchi hiyo akimtuhumu kuwa na utovu wa maadili na kutoiweza vizuri kazi yake. Hayo yameelezwa na waziri wa habari wa nchi hiyo Mustafa Abdul Hamid. Kufukuzwa kwa mkuu huyo Charlotte Osei na manaibu wake wawili kulitokana na mapendekezo ya tume maalum iliyoteuliwa na jaji mkuu wa Ghana kuchunguza shutuma zilizokuwa zikiwakabili. Tume hiyo ilipendekeza kuondolewa kwao kwa mujibu wa kifungu nambari 146 cha katiba nchi hiyo kinachohusiana na mienendo na uwezo wa kazi. Mwaka uliopita ofisi ya rais ilisema imewasilisha kwa jaji mkuu barua ya malalamiko ya baadhi ya wafanyakazi wa tume ya uchaguzi ambao walimshutumu mkuu wa tume hiyo kutumia vibaya madaraka yake.
Bi Osei alizikana shutuma hizo na upinzani umekuwa ukisisitiza kuwa madai dhidi yake ni ya uongo. Mwisho wa habari za Afrika kutoka Bonn.
Naam, na baada ya kusikiza habari za Afrika kutoka kwake Daniel Gakuba, sasa ni sehemu ya pili ya ujumbe wako msikilizaji, na nikiangalia tena katika ukurasa wa Facebook, Ayo kutoka Tanzania anasema hii fair play ya FIFA bado ina ukakasi mwingi tu. Nafikiri kuna haja ya FIFA kuiondoa kabisa hii kanuni kwenye mpira wa miguu na waje na kanuni ya timu zilizolingana kila kitu kukutanishwa tena. Shukuru Nembo wa Moleti, Kongwa, Dodoma anasema kuongezeka kwa wakimbizi duniani ni tatizo namba moja. Tatizo namba moja ni kutokana na nchi zao kukosa amani. Hivyo basi Umoja wa Mataifa ni vyema mkarejesha amani sehemu yoyote yenye machafuko. Modesta Andrew wa Mwanza, Tanzania anasema ni jambo jema kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya kufikia uamuzi huo mzuri, maana wakimbizi si kwamba hawataki kuishi kwenye nchi zao, bali ni kutokana na ukosefu wa amani nchini mwao. Mungu akumbuke watoto, Mungu ukumbuke watoto wako. Muharam Hashim Thabiti wa Handeni, Tanga anasema DW, asanteni kwa kutuhabarisha, hakika mnavuma kwa kishindo. Shukrani sana Muharam Hashim Thabit. Juma Masanja wa Igunga anasema hongereni sana mabalozi wa Ulaya huko Tanzania kwa kuendelea kuwasaidia wakimbizi wa Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwalimu Kennedy Mpemba, mkazi wa Kagongwa, Kahama, Tanzania, anasema jamani, jeshi la polisi nchini Kongo, kuweni na huruma na raia wenu, acheni ukandamizaji, kwani mtazidi kuchochea machafuko wakati wa uchaguzi umekaribia. Ni vyema uchaguzi ufanyike bila vurugu wala umwagaji damu. Golgota Magabe wa GGM Unity Geita, Tanzania anasema pamoja kuwa agizo hilo la Rais Yoweri Museveni kupingwa na watu wengi, bado mimi namuunga mkono kwa asilimia zote. Wabunge wapewe ulinzi wa kutosha, maana mauaji, utekaji dhidi yao umezidi. Miraji Zakaria Mjwanga wa Itigi, Singida anasema naona kama shirikisho hilo la FIFA ulimwenguni limefurahi kutolewa kwa nchi za Afrika. Ismaili Muya asema niwapongeze FIFA kwa mifumo ijayo, kwa mifumo hiyo, japo katika kila mipango changamoto ni jambo la kawaida kujitokeza na kupelekea pande nyingine kuona kama zinaonewa. Yote kwa yote, tumeshuhudia mambo tofauti katika mashindano ya safari hii huko Urusi, hivyo pengine 2020 mambo yataboreshwa zaidi. Lucas Stefano wa Kirungu, Kigoma, Tanzania anasema ni kweli mfumo wa fair play ni mzuri, inafaa utumike hata kwenye michuano mingine kutokana na upangaji mzuri wa ratiba za michezo ya kombe la dunia inayoendelea huko nchini Urusi, japo timu za Afrika zimeondoshwa kwenye mashindano hayo. Solomon Njikwa Nzega, Tabora, Tanzania anasema nichukue fursa hii kulipongeza sana shirikisho linalosimamia kandanda ulimwenguni FIFA kwa kuanza na mfumo mpya, ila umetumiza sana Waafrika. Na ujumbe wa mwisho ni kutoka kwako Dadili Njamasi kwenye ukurasa wangu wa WhatsApp, nasema wabunge wa Uganda, msikilizeni rais wenu Yoweri Museveni, mnahitaji ulinzi. Basi nasi hatuna la ziada, nashukuru sana kwa kuwa nasi muda wote. Naitwa Lilian Mtono, asante na usiku mwema.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya jioni ya Deutsche Welle idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 12 na kumalizika saa 1 jioni. Tulikuwa hewani kupitia satellite Asia Sat 7, Bed R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 102. Matangazo mengine ya Kiswahili yatakuwa hewani kesho asubuhi kupitia Asia Sat 7, Bed R4, SES 5, Hotbird 13B
na Nilesat 102. Kwaherini.